Ulinzi na usafi ndio nguzo kuu zinazotajwa na mwenyekiti wa bodi ya shirika la masoko Kariakoo, Hawa Ghasia, akitaka kujipanga kwa uongozi wa soko hilo kuwahudumia wafanyabiashara 4626 katika soko hilo mara baada ya ukarabati wake utakapomalizika. Mwenyekiti huyu ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam akiamini ndiyo nguzo katika kuboresha huduma katika soko hilo kuu ambalo limekuwa tegemeo ndani na nje ya nchi.
Mambo mawili lazima yawe ya msingi ili kuweza kuwavutia wateja katika soko letu: swala la ulinzi na swala la usafi. Nadhani wahusika wa maeneo hayo mpo na mmesikia. Kwa ni lazima, na ulinzi sio ule ulinzi wa kuhakikisha umekaa getini unamtazama mtu na anaingia ndani anatoka. Sasa hivi anaweza akawa walinzi wamejifungia chumbani au kwenye ofisi, lakini wanalinda eneo lote. Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa pesa ambazo amezitoa kuhakikisha kwamba lile soko linakarabatiwa na lile soko dogo linavunjwa na kujengwa upya kisasa kabisa. Sasa kama tunapata soko jipya na lile la zamani linakarabatiwa, na sisi hatuna budi kujipanga upya, kujipanga kisasa, ili soko linavyokamilika na sisi litukute tumejipanga.
Pamoja na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za mradi huo, mwenyekiti huyo anataja majukumu ya soko hilo.
Moja ya majukumu yetu ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunasimamia biashara ya mazao ya kilimo. Kwa hiyo kila alipo mkulima akivuna mazao yake, jicho lake la kwanza au soko lake la kwanza katika nchi hii ni Kariakoo, hasa kwa wakulima wale wakubwa na wafanyabiashara wakubwa. Niwahakikishie tu kwamba tutafanya kazi kwa ushirikiano, kwa uaminifu na kwa matarajio ya Mheshimiwa Rais pamoja na wafanyabiashara ambao maisha yao na familia zao wanategemea katika soko la Kariakoo, lakini hata wateja na wananchi ambao wanalitegemea lile soko, tutahakikisha kwamba linakuwa ni soko salama la kisasa ambalo pia sasa hivi tuna utamaduni kwamba soko kila siku saa 12 lifungwe. Lazima enzi hizo wakati masoko yanafungwa saa 12, maeneo mengi kulikuwa hakuna umeme, huduma nyingi zilikuwa hazipo. Sasa hivi tuna umeme wa uhakika. Kwa nini ufunge soko saa 12?
Msimamizi mkuu wa soko hilo ni Sigbert Valentine ambaye ni kaimu meneja mkuu, ambaye baada ya kutoa taarifa ya mali za soko hilo anatoa ombi katika kuimarisha utendaji wa soko hilo.
Kuna kuomba kibali cha kufuta madeni yale ya muda mrefu ambayo yatakuwa ni bad debts ambayo haiwezi akalipika. Tutaleta maombi haya. Lakini kulikuwa na issue ya kamati ya bunge PIC mwaka 2018 iliagiza kwamba mawaziri wa fedha na waziri wa TAMISEMI wakutane kuongea swala la hisa. Hili swala nalo kwa muda mrefu hajafanyiwa kazi, lakini kwa kuwa umefika tuomba vile vile Mheshimiwa bodi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mali zaidi ya tani 300 za mali chakavu ambazo zilitokana na kuungua kwa moto lakini kubomolewa kwa soko dogo. Hizi mali ziko kwenye bohari la TAMISEMI kule Mpingo House. Ni mali ambazo zinasubiri vile vile kibali cha bodi kwa ajili ya kudispose kwa utaratibu wa sheria za fedha za nchi. Kwa nalo nadhani bodi ikianza kazi rasmi, Mheshimiwa atawasilisha hili.
Rais Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya shilingi bilioni 26 kwa ajili ya ukarabati wa jengo la soko kuu lililoungua na kujenga soko jipya lenye ghorofa 6 kwenda juu na ghorofa 2 kwenda chini. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.